Yes, bana, siku zote wanasema palipo na nia pana njia, na hii hapa inawezekana tukaithibitisha pia kwa msanii kutoka Konde Gang anayefahamika kwa jina la HARMONIZE, ambapo yeye kwa muda mrefu sasa amekuwa akilipigania penzi lake na bidada kutoka Bongo Movie Mlembwende ukitoka KAJALA Masanja. KAJALA bana ameweza kushare picha na sisi kupitia Instagram page yake ikimwonyesha akiwa mbugani ambapo ni ana enjoy life fulani hivi akiwa na baadhi ya wanyama, wameonekana wanyama wengi, nimeona pundamilia, lakini pia isitoshe nimeona twiga. Sasa kwenye post ambazo ameziposti KAJALA bana, nimepita pita na kuweza kuangalia baadhi ya comment ikiwa ni inaonekana kama kuna kiashiria cha kuweza kurudiana na HARMONIZE ama ni vipi. Nimekutana na comment nyingi sana by the way. Nimekutana na moja kati ya picha ambazo ameziposti KAJALA kwenye Instagram page yake, kuna comment ya Wema Sepetu ambapo anasema hiyo sehemu wanyama wako washwit hadi raha Mr. Puaz. Huyu unakumbuka ama kama ufahamu basi nikufahamishe, Mr. Puaz alikuwa ni mmoja kati ya mameneja waliowahi kufanya kazi na HARMONIZE miaka ya nyuma, kipindi ambapo yupo WCB alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu pia na Mr. Puaz na HARMONIZE. Yeah. Yeye ameandika mbona wanyama ni wachache sana jamani, hata simuoni tembo hapo. Yeah man. Lakini pia nimecheck katika moja kati ya picha nyingine ambayo ameshare na sisi akiwa mbugani. Kuna comment ya kwake Romy Jones ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz, ambapo yeye amecomment akasema kupendwa raha nyie, akaweka na emoji za kiashiria fulani. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali pale Ikulu, yeye ameweza kucomment kwenye picha hii akaandika ngoja atoke na pua ndio akili zitakukaa vizuri wewe Msukuma. Inaweza ikawa ni ishara kwamba penzi lake na HARMONIZE linarejea baada ya vuta ni kuvuta muda mrefu, baada ya HARMONIZE pia kufanya mambo mengi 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 kuhakikisha tu kwamba analirejesha penzi lake. Mimi na wewe tufahamu, lakini kuna comment ambayo kama inatia wasiwasi hivi ama inaleta maswali mengi sana. Hii ni ya Mwijaku, na anavyofahamu pia Mwijaku ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa HARMONIZE. Na ameweza kuja kwenye picha huku akaposti, nikisoma hapa anasema kula maisha KAJALA Frida, kula maisha ni haki yako, huyo ni mumeo mtarajiwa, na ukizingatia wewe ni meneja wake kwa sasa, kula maisha kabisa, sema usiache kumzalia, na maneno mengi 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 mengi. Hiyo ni comment ya Mwijaku kupitia Instagram page ya KAJALA, na imeleta maswali mengi kwa watu wakajiuliza kama inawezekana pia KAJALA na HARMONIZE wamerejeana ama inakuwa nini, kuna nini nyuma ya hili swala. Of course hii hapo ni update kutokea Mnazi TV. Endelea kusubscribe, comment, share hizi story zote ambazo unazipata humu. Nifuatilie pale Instagram page yangu napatikana kama inkmurano_tz. Hii ni Mnazi TV.